Pole pole shemeji.
Mimi najua siponi tu.
Hapana shemu, utapona, isiwe hivyo. Jikaze wewe, mtoto wa kiume shemeji.
Nijikaze.
Eh.
Sawa.
Jikaze, jikaze.
Ndio. Ndio.
Alafu mimi nikwambie kitu ndugu yangu. Kuumwa sio ndio kufa babu.
Ndio.
Umeelewa? Wewe utapona tu. Alafu nguo uliovaa nani shuka waliokupa ndo kama sanda wewe mkeo, alafu takie mema.
Ah, mume wangu. Eh? Mbona una maneno ya kufuru namna hii? Shemu, pole, tumuombe Mwenyezi Mungu atakuwa sawa.
Haya, sawa.
Sikiliza brother, mimi nikwambie kitu.
Ndio.
Sawa sawa. Wewe nakuona tayari ushakata tamaa.
Ndio, ndio, ndio.
Sijui unanielewa vizuri. Sasa mali zako zote zilizokuwepo hapa na mkeo mimi nitalisi.
Wewe koma wewe. Uona wazimu eh? Yaani kiwango tembea na nini? Umenichoka.
Mume wangu. Unafikia hapo? Shemu.
Nyamaza na wewe. Unataka kusema nini mke wangu atembee naye huyu?
Nisikilize kwanza.
Nini?
Wewe usiwe na papala. Wazee wa zamani walisema dimiatani kulangu kasi. Mwache amchukue mkeo. Mimi nitakuwa nawe.
Alafu utakuwa na mimi? Sawa. Wewe shemu mimi ataniua,
Akuui huyo wewe.
Kwanza kwanza nisikilize.
atanimalizia huyu.
Kwanza ulipo hapo marehemu mtarajiwa wewe. Alafu uishi na mke wangu.
Nani?
Sasa
Marehemu tarajiwa nani? Nani marehemu tarajiwa? Nani? Nimepona.
Aha.
Ba? Ni machizi eh? Ninyi mnataka mama. Basi Israeli basi. Mna wazimu.